Na bahati nzuri tokea kule mmechukua ndugu zao wa hao marehemu walivyokuwa wamejitokeza. Walizikwa kwa kupewa namba kwenye makaburi yao. Bila hivyo makaburi yale na ndugu zao wasingeweza kuwatambua. Wasingeweza kuwatambua marehemu waliopo pale. Wapo marehemu ambao walitambulika kwa ndugu zao, na hasa wengi waliolazwa hapa Muhimbili wametambulika kwa ndugu zao, na marehemu wengine waliofarikia kule Morogoro wapo pia ambao walichukuliwa na ndugu zao, wengine Arusha, Moshi na maeneo mbalimbali. Mlipochukua sample kutokana na ripoti mlioitoa hapa ya marehemu 69, 50 tayari mmeshapata ndugu zao. Nawapongeza sana jamani. Hii si kazi ndogo. Ni kazi kubwa sana ya kufanywa na taifa kama Tanzania. Mtu anaweza akaona ni kitu cha kawaida, lakini swala la DNA na swala la kutambua kitu ambacho kilikuwa hakijulikani mpaka ukaja akajulikana mpaka na ndugu zake, it's not a simple job. Na ndio maana sikushangaa, nilikuwa najaribu kuelezwa vile vifaa. Ninaambiwa kwa mfano kifaa hiki cha kinachoendeana na mass spectrometer, nikaelezwa na kifaa kingine ambacho naambiwa kifaa hicho kiko katika nchi tatu tu katika Afrika, ni Tanzania, Afrika ya Kusini na Mauritius. Na hivi vifaa wanaovioperate ni Watanzania. Kweli mimi nawapongeza sana. Kwa hiyo nimekuja hapa kuwapongeza na kuwashukuru kwa niaba ya Watanzania kwa kazi kubwa mnayoifanyia taifa hili. Mungu awajalie sana.